Bana, karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Another time, another day, tunakutana kupeana zile habari za burudani za kuburudisha pia, of course kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy aka Suri Baby, pia chara sana kwao Coca-Cola. Hatukamatiki wala hatushikiki, especially akiwa na kile kinywaji chako kizuri kabisa kitamu ambacho kiko fresh cha Coca-Cola.
Shudad, endelea kuball, endelea kuroll pia na Coca-Cola. Leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, miongoni mwa stori kubwa inamhusu msanii Asali ambaye yeye anasema kwamba Husna Sergeant ana masuala fulani hivi ya kichawi chawi.
Kwa mimi nachotaka kumwambia Sergeant aache mambo yake ya ujanja ujanja. Afu mimi Mzanzibari.
Lakini pia Z Anto amemwimbia Mheshimiwa Tundu Lissu.
Kwa mtu ambaye ana challenge kubwa anaweza kudondoka mapema design kama hizi na anatengenezea tukio kama hili, inakuwaje na kwa hao wengine waliobakia?
Hizo ni miongoni mwa stori mbili kubwa kutoka kwenye dunia ya Bongo Flava kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV katika KKM leo.
Kutoka katika mitandao leo.
This dude loves laughing and of course unasema unavyozidi kucheka na unavyozidi kuongeza maisha.
Yeah. Siku zako zikuisha.
So mshikaji anapenda kucheka, only that jamaa anacheka sana.
Anacheka tu from nowhere without
Yani ile kupitiliza, umeshanielewa. So of course miongoni mwa zile funny videos ambazo huwa unatutag na kutuambia yo, umenifurahisha mimi, labda inaweza ikafurahisha pia wapenzi wa ENEWZ, na this time tume represent kwenye ENEWZ katika KKM.
Yeah.
Wewe mtu gani unacheka cheka? Wewe kila siku unacheka cheka tu. Juzi tu umeenda kwenye msiba, wenzako wanalia, wewe unacheka tu. Umemfumania demu wako, baada upigane wewe ndo kwanza tu unacheka tu. Mimi ndo nilivyo. Ulivyo nini? Ulivyo nini? Brother, samahani. Ni fresh. Mtokeo unavyotokea kule. Yaani huyu mshikaji anakucheka huyu, umeona? Angalia.
Yaani unathibitisha lana, au sio? Inaonyesha jinsi gani unaniweza lana, au sio?
Alright, story kubwa leo bwana inamhusu Asali pamoja na Husna Sergeant. Hao wote bwana ni wapenzi wa Dulla Makabila. Sasa sijui anataka kuoa wakiwa wawili sawa.
Dulla Makabila bana, miongoni mwa wasanii maarufu wa muziki wa Singeli, anachanganya sana bebe right now. You know he's making that money, mshikaji anafaa show kibao.
Say.
So basically akiwa na mkwanja basi anaamini anaweza kafanya chochote kwenye maisha yake, ikiwa ni kuchanganya hizi bebe ambazo labda zinamzimikia, zinampenda yeye handsome boy, umeona bana, maarufu na issue zingine kaa hizo.
Yeah. You never know. Ana mkwanja.
Anyway, hivi karibuni tulipata story kwamba Dulla Makabila aliachana na Husna Sergeant akavuta bebe mpya inaitwa Asali, na palikuwa pana picha ambazo zilisambaa mitandaoni akiwa yuko na Asali kwenye pozi tofauti za kimahaba.
Ehe, na wakiwa kitandani.
Yes, mwisho wa siku tumepata taarifa pia kutoka huyo huyo Asali kwamba kwa sasa ugomvi umeibuka kati yake yeye na mtu mzima anamzungumzia Dulla Makabila, na ugomvi umesababishwa na nani? Na Husna Sergeant.
Sergeant.
Kaingia pale katikati akachanganya mambo yote. Of course Asali alikuwa anataka kuwa na mimba ya Dulla Makabila ili wamalize kabisa.
Lakini ilikuwa inasemekana kwamba naye Husna Sergeant ana mimba ya Dulla Makabila. Alafu ilikuwa inasemekana kwamba pia Husna naye ni mshirikina, anaenda kwa waganga ili tu aweze kumzuia Asali kuwa na Dulla Makabila. Na Dulla Makabila mama yake anamtaka Asali na hamtaki Husna Sergeant.
Da.
Sasa
Basi najua tulikuwa tunajiuliza huyu Dulla Makabila noma eh?
ana nini huyu? Mashine au?
Tulizungumza na baby girl wake Asali na anafunguka. Of course mwanaume ni mashine.
Mashine, right? Mwanaume mashine. Mwanaume mkwanja wewe.
Wewe katafute mkwanja.
Hii, mnaenda huko.
Ukija kuhitaji mashine unajua kumpigia.
Utarudi kwa
Kwanza mimi sijawahi kumtafuta. Ila yeye mimi namuona ana akili kwa sababu anapoteza muda wake mwingi sana kudili na mimi. Sawa, ananipigia simu, ananitukana, ananitishia sana maisha. Sawa, anatumia uchawi mwingi sana kunitafuta mimi. Anatumia nguvu nyingi sana kunitafuta. Nini shida? Kama yeye amejiaminisha yuko na mtu fulani, kwa akae tulie, kama tuone mimba ikikua mtoto azaliwe. Lakini nashangaa ananipigia simu, povu linamtoka. Nini? Na sasa mimi nataka kusema, nishaenda polisi, nishatoa taarifa. Lolote litakalonikuta. Kwa sababu tayari kashanitishia maisha sana. Nikakaa kimya. Nikasema siwezi kujibishana na bibi. Sawa? Lakini nimeamua kwenda polisi kuweka taarifa na tayari na arabi yake. Kwa lolote litakaloweza kunikuta, ye 99% atakuwa anahusika.
Vipi Dulla yeye anasemaje kuhusu hili?
Dulla siwezi kuzungumzia.
Huwezi kumzungumzia Dulla. Pengine labda Dulla ameshakwambia bwana Asali, labda tulia bwana, mwanamke 1 2 3.
Yeah, Dulla ananiambia sio mara moja.
Lakini sijui hata anamfanya nini Dula, kwa sababu Dula tushakaa tushaongea mambo mengi sana. Kitendo cha kumuona yule mwanamke, sijui hata anamfanya nini. Kama ni uchawi basi aisee anawini sana.
Umenitaarifu hapa Dula jana kitu gani labda kilimpata?
Dula anapata majanga, Dula anapata matatizo kwa ajili yake, Dula anaumwa ovyo, yeye ndo sababu. Kwa nini anamfanyia hivyo? Kama kweli mwanamke anajiamini, kwa nini asitumie muonekano wake na mapenzi yake kwa Dula mpaka atumie uchawi? Ya, kwa mimi nachotaka kumwambia Sergeant aache mambo yake ya ujanja ujanja. Afu mimi Mzanzibari.
Unaamua kuachana na Dula ukaa pembeni au inakuwaje?
Hapana, siwezi kuachana na Dula. Siwezi, kwa sababu tayari tuna kabebi, alafu siwezi kumkatili. Ni kitu ambacho anakiongea kila siku kwamba Asali ukiniacha jua umenipoteza na utakuwa yani jua tu jinsi ya kunisaidia. Ya, kwa mpaka mtu ananiambia hayo maneno, tayari anaona mbele yake kuna kiza. Unajua? Kwa mimi namuonea huruma na natafuta jinsi gani ya kumkomoa pale.
Unataka kumkomoa, pengine sasa Husna yeye anatumia ushirikina, wewe utatumia ushirikina kidogo naye?
Hapana, siwezi kutumia ushirikina. Mungu anatosha.
Okay. Mtumie salamu kidogo Husna, unapenda kumwambia nini?
Na aache ujanja ujanja. Yaani ujanja ujanja apunguze. Kashakuwa mtu mzima, akae angalia watoto wake, angalie familia yake.
Ndula natamani kwenda Moshi, lakini nahisi mpaka butu ntauziwa, ndio maana sitaki kuoa mpaka nijue. Ndula nkijua kabila ndo ntajua, sitaki kuoa mpaka nijue, mimi nkijua kabila ndo ntajua.
Alright, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV na leo pia kwenye ENEWZ tuko na Z Anto ambaye bwana amemwimbia wimbo Mheshimiwa Tundu Lissu.
Yes, kama ambavyo unafahamu ni miongoni mwa habari ambazo zilikuwa kubwa Tanzania kuhusiana na shambulio la Tundu Lissu lililotokea of course Dodoma hapa Tanzania hivi karibuni, na kwa sasa tunafahamu kwamba yuko nchini Kenya akipata matibabu.
Sana sana. Yeah.
Of course miongoni mwa wasanii maarufu wa muziki wa Bongo Flava Tanzania ambaye alikuwa missing in action kwa muda mrefu, he's back right now in the game, na miongoni mwa project za kwanza ambazo ameanza kufanya ni project ya kumwimbia wimbo, lakini pia ni kama project pia ya kumwombea Mheshimiwa Tundu Lissu.
Ndio.
Kwenye ENEWZ tumemuuliza pia ni kwa nini hakufanya hivyo na issue zingine ambazo zimeshawahi kutokea hapa nyuma. Umeona bana?
Ehe, na nikumbuke kwamba ile siku tu ambapo tukio lilitokea aliandika kwenye mtandao wake wa Instagram akasema kwamba amesitisha kutoa ngoma yake kwa ajili ya tukio lililotokea. Kwa hiyo alikuwa anahitaji kufanya kitu labda kwa ajili ya kumwombea dua na vitu kama hivyo hapo.
Okay, tumsikilize Z Anto.
Tundu Lissu amke, kwa dua zetu amke.
Sipo kwa ajili ya kila aina ya tatizo, ila kutokana na kila ambacho kitanigusa nina uwezo wa kufanya, kwa sababu mimi nafanya kitu ambacho tayari naamini kuwa jamii nzima imekaa kuangalia hilo tatizo. Kwa mfano nikizungumzia masuala ya Kibiti sana, masuala ambayo yako kitaifa, kuna changamoto nyingi baina ya hayo makundi na hata watu wa serikali pia, kwa sababu hawajulikani wale pia nao ni watu wa namna gani. Kwa sababu nashindwa kujua undani wa vitu vingine design kama hizo, nikashindwa kuongea chochote. Lakini kwa swala hili hapo nimeliogopa zaidi, kwa sababu nimefikiria kufikiria yule ni kiongozi wetu, hata kama ni mbunge maana anawakilisha sehemu fulani, lakini tunaamini kwa ni kiongozi wetu, ni mmoja kati ya watu ambao wanaweka challenge kubwa sana bungeni, na naamini kwa bunge linahitaji watu wengi wa design kama zile, pengine ili changamoto ziwe nyingi, hata ikiwezekana maximum kwa mazingira ya rais ambaye anatawala kwa wakati huo, labda pia inawezekana ikawa ni chachu kufanya maendeleo pia. Sasa nikafikiri ikiwa mtu ambaye ana challenge kubwa anaweza kudondoka mapema design kama hizi na anatengenezea tukio kama hili, inakuwaje na kwa hao wengine waliobakia watapata moyo kuendelea kufanya kazi? Nikasema hapana, na haja kuombea na dua, pengine Mwenyezi Mungu ajalie Tanzania kuwa ni nchi yenye amani, matatizo kama haya yasiwepo, viongozi pengine wawekewe gadi nzuri, lakini pia tumuombee dua ujamaa aweze kuchomoka salama, pia rudi ulingoni.
Na kutuambia kwamba matatizo yanatokea ya mheshimiwa haya ndio sababu ya kupelekea wewe kazi yako itulie kidogo.
Bila shaka, kwa sababu kazi yangu tayari ni kazi ambayo nimeshaandaa budget kubwa na imenigharimu pesa nyingi kuiandaa mpaka kufikia kazi yangu inaisha, sababu niko na audio, niko na video pia. Lakini mpaka kufikia hatua nimeweza kufelisha milioni za pesa ambazo niligharamia kazi zangu kuweza kusimama mpaka kufikia hatua naweza kuongelea mtu mwingine tofauti ambaye haikuwa katika plani yangu. Ni wazi kwamba tukio limenigusa yani. Kwa niliamua kustopisha kazi yangu kwa ajili ya kumwombea dua kwanza Tundu Lissu.
Tundu Lissu amke, kwa Dua zetu wamke.
Yes, bana, tuendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV kama ambavyo tunakupa taarifa air day, air day kuhusiana na washindi tofauti ambao maisha yao yamebadilika kutokana of course na kucheza Tatu Mzuka. Kila baada ya lisali moja unaweza kubadilisha maisha yako kushinda mpaka milioni 6 za Kitanzania.
No.
Kucheza Tatu Mzuka it's very simple. Kama unatumia Vodacom, nenda kwenye sehemu ambayo huwa unatuma pesa, chagua lipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel na Tigo, basi utalipa bili pale, eka namba yako ya kampuni ambayo ni
555 111.
hiyo ndio of course specific namba ya kampuni ambayo unaitumia kama unacheza Tatu Mzuka. 555111, kachague namba ya bahati ambayo tayari ushaifanyia ukarumanzira mwingi sana. Hiyo namba unaiaminia dunia nzima, hamna. 441. Umeona bana?
552.
Alafu baada ya kuweka 441 weka kituo cha TV au radio ambacho unatumia kucheza Tatu Mzuka. Kama ni EATV basi ni 441 EATV, kachague kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza. Nilivyokuwa niko na ladies fulani FNL walisema wanaweza kucheza mpaka shilingi 30,000. Of course hizo ni pesa ambazo walikuwa wanapewa na bebe zao, wao wanachezea Tatu Mzuka. But anyway, cheza 15,000, cheza 30,000 kwa sababu limited kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000.
Oh, alisema 500.
Hapa katikati unaruhusiwa kucheza kiasi chochote. Nikukumbushe kwamba unavyozidi kucheza, unavyozidi kuongezea asilimia nafasi ya kushinda. Namba yako ipo, namba zako pia za bahati zipo, lakini pia unavyozidi kucheza kila baada ya lisali moja, unavyozidi pia kujiongezea probability za kushinda pesa nyingi zaidi.
Yeah, sure.
Tatu Mzuka, cheza na shinda kila baada ya dakika 60 unaweza kubadilisha maisha yako. Anyway, Tatu Mzuka, of course you can make money kupitia simu yako ya mkononi. It's very simple. Nenda moja kwa moja kwenye simu ambayo huwa unatuma pesa na kupokea pesa.
Yeah.
Kama unatumia of course M-Pesa, unaenda kuna kulipa kwa M-Pesa. Kama unatumia Airtel na Tigo, of course unachagua pale lipa bili na moja kwa moja unaweka namba ya kampuni ambayo ni 555111, inakuruhusu weke namba yako ya bahati. Unampa sasa huyo bebe namba yake, atoe namba ya bahati. Akifeli au namba yake kafeli na hela anakosa, chagua namba ya bahati.
Na mashine pia anakosa 553.
Amechagua 553, unaandika 553 bila kuacha nafasi, unaweka EATV, unaenda kuchagua kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza, unashinda mara 200. Kiasi gani cha pesa ungependa kucheza?
30,000.
Ndio utajua kwamba hela sio zake. Unacheza 30,000, umeona bana? Ila piga mahesabu 30,000 mara 200 ni shilingi ngapi, alafu utajua ni shilingi ngapi ambayo unaweza ukashinda of course kupitia Tatu Mzuka kila baada ya dakika 60. Hii nakwambia kabisa kwamba iko very of course precise kwamba kila baada ya dakika 60 unapata message kutoka Tatu Mzuka kwamba pap, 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 ni kiasi gani ambacho umecheza, umeshinda au hujashinda, na je umeingizwa kwenye ile draw kubwa ambayo unaweza ukashinda mpaka milioni 80, mpaka milioni 30 mpaka milioni 20.
Yeah.
Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV leo, kwenye cheche,
Kwenye cheti.
Mmoja kwanza kati ya hao wawili ni Nikki Mbishi na Nikki wa Pili. Kwa sababu gani? Nikki Mbishi yani hip hop yake mi sielewi, yani anachoimba mi simuelewi kwa ujumla. Lakini Nikki wa Pili yeye kitu anachoimba ni content ambayo iko katika real life. Lakini Nikki Mbishi yeye anabishabisha tu, yani sielewi anachokifanya.
Shilole na Vanessa Mdee, kwa sababu mmoja yuko kiuswahilini zaidi, mwingine yupo kizungu zaidi. Kwa ile combination, kufanya combination ya collab tuseme, haitatokea kitu ambacho ni perfect kwenye swala la muziki.
Hapo ni Young Dee na Nikki wa Pili, maana wote swaga zao zinakuwa zinafanana kwenye kolabo. Ni kuwe kuna main difference kati ya mtu ambaye anaimba na mtu ambaye anafanya kolabo. Kwa hiyo akifanya kati ya Nikki wa Pili na Young Dee, tutaona kwamba ni kama mtu mmoja anaimba, na hatutajua kwamba verse ya nani itakuwa kolabo.
of course it's all about your luck. Of course kila mtu anajua siku yake ya bahati. You know your lucky day, you know those lucky moments. Kuna siku nasemaga da, mimi nikiendaga sehemu fulani nakuwaga na bahati, mimi nikifanyika kitu fulani nakuwa na bahati, nikilaga kitu fulani nikutanaga na mtu nakuwa na bahati, na zali na issue zingine kama hizo.
Yeah.
So unajua tayari zali zako huwa zina happen muda gani na issue gani kama hizo. Zitumie hizo siku zako ambazo naamini ni za bahati kucheza Tatu Mzuka any day, every day, any time. Pia kila baada ya lisali moja unaweza kubadilisha maisha yako na Mpaka milioni 80 of course kutoka Tatu Mzuka, and it's very simple. Nenda kwenye sehemu ambayo unatuma pesa, kama unatumia Vodacom ni M-Pesa, kama unatumia Airtel na Tigo unalipa bili, alafu unaweka namba ya kampuni ambayo ni 555111 na inakupeleka kwenye kuchagua namba za bahati, unamwachia bebe afanye hivyo.
Yeah, mimi nachagua namba ya bahati 225.
Alafu unaandika 225 then EATV, unaenda kuchagua kiasi cha pesa, unamwachia hiyo kazi pia bebe.
Mimi nitakuwa hiyo nakupa hela ndogo 15,000 tuanzie hapo.
Ndio utajua soo yake.
Usikuumize sana.
Kamua tu 15,000, fresh. Umeona bana, so kila baada ya lisali moja wewe ni kiasi gani cha pesa ambacho ungependa kucheza kwenye Tatu Mzuka, 2000, 5000, umeona bana, kuanzia 500 mpaka shilingi 30,000 unaruhusiwa kufanya hivyo na unashinda kila baada ya dakika 60.
Oh yes, hapa ni Junior yuko pande za Mwanza, Rock City City. Anasema love five zake ziende kwa watazamaji wote wa ENEWZ anawapenda. Huyo ameanza kwa kusema ninawapa hai ndugu zangu wote walioko pande za Mwanza. Hello five kwa dada Suzy, nakupenda sana. Nakupenda pia. Da ilipozi mtoto mzuri amenikumbusha mbali sana yani. Anaitwa Eva Gaira Morogoro, anamsalimia mama yake mzazi Susan Mahimbo. Oh, pamoja na mdogo wake Love. Amesema kwamba EATV pamoja sana. Msalimie sana mami.
ENEWZ.